Kwa majina naitwa Mzee Hassan Chikwepe, kwenye mabano naitwa Ebo Maela almaarufu.
Ndio.
Yes, jina langu ndo hilo.
Haya, Msilili muna miradi ya maendeleo ambayo mmeweza kuletewa fedha na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni miradi ipi ambayo hadi hivi sasa imekamilika ndugu yangu?
Miradi ambayo imeshakamilika ni ya zahanati pamoja na jengo la mtumishi. Hiyo ni tayari imeshakamilika. Yes.
Na miradi mingine ambayo tunatarajia kuweza kuikamilisha ama kuipokea?
Miradi mingine ambayo tunatarajia kuikamilisha ni ya shule ya msingi ambaye tayari miundombinu yake imeshawekwa sawa. Kinachofuata sasa ni ujenzi tu na kusimamia huo ujenzi.
Haya, Msilili kuna changamoto. Changamoto zipi ambazo munazihitaji ziweze kufanyiwa kazi kwa uharaka zaidi?
Changamoto ambazo tulikuwa tunahitaji tuzifanyie kazi kwa haraka zaidi, hususan kwanza ni eneo la afya. Eneo la afya limeshakamilika. Pili ni jambo la zahanati na la nini la shule, lakini pia shule zoezi hilo nalo linakwenda kukaa sawa. Tunashukuru sana kwa changamoto hii kututatulia changamoto ya shule, kwa sababu tulikuwa na majengo chakavu, lakini pia tunashukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia hizi pesa na kuweza kutukumbuka, kutuona kwenye kijiji chetu cha Msilili.
Safi kabisa. Vijana wenzako unawaambiaje sasa katika shughuli zote za kimaendeleo ambazo umeweza kuzizungumza?
Vijana wenzangu nawaambia tujitoe kwenye shughuli za kimaendeleo, tujitoe kushirikiana, kushiriki kwenye lile zoezi la kujenga shule, lakini pia tujitoe kwenye zoezi lolote lile ambalo linaleta maendeleo. Yes.
Una ujumbe wote kutoka kwako kwenda kwa diwani?
Ujumbe ninao.
Unamwambiaje?
Kwanza ninamshukuru kwa kusimamia jambo hili, maana pasina yeye na imani haya majambo mengine yangekuwa ni changamoto. Sasa yeye kwa kuchukua matatizo yetu na kufikisha eneo husika kwenda kulalamika, mpaka hivi leo tunapata zoezi hili, tunapata hii changamoto ya shule kutatuliwa. Tunamshukuru sana kwa kusimamia hilo jambo.
Shukrani sana.
Asante, kazi njema.
Kwa karibu sana.
Bwana, kwa jina naitwa Mr. Fadi Ngonda, nipo kijiji cha Msilili. Kwanza tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Suluhu ametuletea pesa milioni 314 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya au shule mpya. Kutokana na changamoto hizo, kwa hiyo tunaishukuru kwanza serikali. Jambo la pili, tunaiomba serikali au kupitia watu wa TANECU, tunaiomba watuletee dawa. Dawa walizokatuletea zimeisha, tumepuliza zimeisha, kwa hiyo imepuliza hii hatuna dawa. Kwa hiyo changamoto zetu ndio hizo hapo.
Juzi hapa tani 10,000 zimeweza kuingia salfa ya unga. Vipi? Serikali imepambana, imeleta. Na nadhani hivi karibuni utaratibu wa ugawaji utaanza. Kwako umepokeaje hii taarifa na unaiambia nini serikali?
Taarifa tumeipokea, mwanzo tumepata salfa ya unga, ila awamu iliyopita tukapata dawa za maji, ila awamu hii inabidi watuletee tena dawa za maji. Kwa sasa hivi sio kutuletea tena salfa, kwa sasa hivi tunaomba tuletee dawa za maji. Sababu sasa hivi kuosha sasa kutoa mchele, kwa sasa hivi kwa kutuletea dawa za maji.
Sawa. Wakulima unawaambiaje sasa wa Msilili na wakulima wote kwa ujumla?
Wakulima sisi tumepambana, tumepata pembejeo tulizozipata, na pia tunapambana kupambania mikorosho, tunafagilia na tunapuliza. Ile kikubwa ndio tunaomba dawa, dawa zitoshe tulizoletewa.
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Nurdin Selemani almaarufu Michael Essien wa Msilili. Bwana, hapa tulikuwa tuna changamoto ya shule kwenye kijiji chetu cha Msilili. Ila Mwenyezi Mungu amejalia siku za karibuni tumeingiziwa pesa ya kufikia milioni 300 kwa niaba ya ujenzi wa shule. Ila ikiwa hichi kitu tayari tumeshabarikiwa, naomba kupitia taarifa zako ziende huko juu. Sasa hivi tunachokihitaji tupate shule ya sekondari. Shule ya msingi tunashukuru Mungu, mwalimu mkuu ametupambania na sasa hivi tumeshaanza kuandaa eneo kwa ajili ya shule ya msingi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho tunaomba wananchi wa Msilili, serikali tufikirie tuletee sekondari hapa kijijini ili tupunguze adha kwa Watoto wetu.
Ina maana Msilili haina shule ya sekondari?
Haina shule ya sekondari
tangu kijiji kianzishwe.
Tangu kijiji kianzishwe.
Unaiambia nini sasa kamati ya maendeleo ya kata ambayo inaongozwa na mheshimiwa diwani?
Kamati ya maendeleo ya kata, maana yake narudia tena kusema kwamba tukiwa tuna mwalimu mkuu ambaye ametupambania. Tumezungumzia mara nyingi sana kupitia kwenye mikutano, shule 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 shule, ila mwaka huu naona ukombozi umepatikana. Sababu maana ukombozi upatikana, kiasi cha pesa tayari tumeshatangaziwa kimepatikana, na ikijaliwa leo kama ninavyokuambia kwamba tumeshaanza kuosha mazingira kwa ajili ya shule ya msingi, ila kilio ambacho kinafuata ni hicho.
Shule ya sekondari.
Shule ya sekondari sasa hivi tuipate. Tupunguze adha kwa watoto Msilili.
Msilili hiyo. Shukrani.
Kituo cha afya tunacho. Shule yenye ubora ya msingi ndio hiyo tunaipata sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi bado shule sekondari.
Shukrani sana.
Kwa hiyo kizuri naomba utuwasilishie jambo hilo.